Naitwa Christina Shusho na hizi ni siku 100 za Mama Samia katika uongozi wake. Kwanza kipekee sana naanza kumshukuru Mungu kuna Tanzania inapata kiongozi mwanamke kwa nafasi ya juu sana. Kazi moja kubwa aliyofanya Mama Samia ni kuwajenga na kutia moyo wanawake wote kuona kwamba kumbe mwanamke naye anaweza kuwa kitu na anaweza kuhesabika katika jamii, lakini pia anaweza kaota ndoto kubwa. Kuwepo kwake pale kumetujenga imani wanawake wote kwamba tunaweza. Asante sana Mama Samia kwa siku 100. Lakini sana kipekee niseme tu, Mama Samia amekuja kuthibitisha ule usemi wa Biblia unasema mwanamke kuwa tu mwanamke ni kibali. Kweli Mama Samia amekuwa kibali cha nchi yetu kwa siku 100. Tumeona milango ikifunguka, mataifa wakitamani kutembelea Tanzania, lakini nchi kama nchi ikipata kibali just to kuwa na mtu anaitwa Samia Suluhu Hassan kama rais wa nchi hii. Wewe kama mwanamke umefanyika kibali cha taifa, umefanya Watanzania wote wapate kibali kimataifa. Lakini kubwa kuliko katika siku 100 nilichokiona ni kwamba kumbe Mungu anaweza akawapeni zawadi. Nimeuona mgodi wa dhahabu ambaye ni Mama Samia, na kwa asili ya dhahabu, dhahabu hukimbiliwa na watu, watu hufuata dhahabu ilipo. Naiona na Tanzania iliyofunguka ambayo mataifa wanakimbilia mgodi wa dhahabu, na mgodi huo si mwingine ila ni rais wetu Samia Suluhu Hassan. Katika mengine yote mengi uliyofanya, napenda utambue kuna vitu ambavyo mama unavijenga ndani yetu, ile kiroho kabisa ndani binafsi, kwamba unamjenga kila mtu mmoja mmoja katika maisha yake kujiamini kwamba kumbe na sisi ni watu, kumbe na sisi tunaweza kuonekana, kumbe na sisi tunaweza kwenda mbali. Mungu akubariki sana mama, endelea. Kazi yetu kubwa tulionayo kwako ni kukuombea. Siku 100 umeleta tabasamu katika maisha yetu. Siku 100 umerejesha matumaini. Siku 100 hata kama tulilala na njaa, lakini tulikuwa na amani. Mambo mazuri yako mbele yetu. Siku 100 na Samia. Asante mama kwa kurejesha tumaini na nguvu tena. Viva Samia, viva!